Kurunzi ya falsafa, falsafa ya matukio, hadubini ya uhalisia.
Juma hili linaanza kukiwa na habari kuhusu mvutano wa chini kwa chini kwenye Kenya Kwanza kufuatia habari za kifagio kusafisha afisi moja mbili hivi za wakuu wanaodaiwa kuhusika utumbili. Kifagio kimegusa Wizara ya Huduma za Maji ambayo inaongozwa na kigogo wa UDA mwanasiasa Alice Wahome, mbunge wa awali wa Kandara. Wahome alikuwa mkosoaji mkuu wa Uhuru Kenyatta wakati tofauti baina yake na Mwalimu Ruto zilianza. Wasimamizi wawili kwenye wizara yake wametakiwa kuondoka. Mmoja amejiondoa mwenyewe mapema saa chache baada ya kuibuka barua kutoka Ikulu. Sasa jambo linaloibua maswali ni kwamba awali katibu wa wizara alituma waraka kwa makachero wa EACC kuomba uchunguzi ufanywe kuhusu tabia za utumbili wizarani, lakini waziri Wahome akalalamika kwamba katibu hakuwa ameshauriana naye. Sasa waziri Wahome akiwa ngali anafikiria kuhusu suala hilo, shoka limeanguka katika wizara yake kutoka Ikulu, huku yeye mwenyewe akiwa ameshikilia msimamo tofauti. Ndio tuulize, waziri Wahome angali kigogo wa Kenya Kwanza kama alivyokuwa wakati walikuwa wamemlemea Uhuru Kenyatta wakimlaumu kwa matatizo yote ya nchi? Hebu niseme hivi. Januari tarehe 2 mwaka 2020, jua likiwa limewaka, miezi minne kabla korona kubisha hodi, Alice Wahome akiwa mkereketo wa mbele wa Tangatanga, UDA ikiwa haijatangazwa rasmi, alihutubia kikao cha wanahabari ambapo ujumbe wake ulikuwa kwamba Kenya ilikuwa na mtu asiyefaa kuwa rais, lakini alikuwa rais. Alitumia maneno Kenya's biggest existential threat. Alimaanisha Uhuru Kenyatta rais wakati huo. Chuki dhidi ya Kenyatta zilikuwa zimejengwa, ungeshangaa iwapo alikuwa mwanadamu au si mwanadamu. Ni ajabu kwamba Wahome na ngome ya tokayo ya Mount Kenya na swahiba kisiasa ngome ya Mwalimu Ruto Rift Valley walikuwa wamempigia Kenyatta kura mara mbili, tena kura kwa fujo kujaza madebe mwaka 2013 na 2017. Kufikia leo haijathibitishwa iwapo baadhi ya madebe ya kura yalijazwa kupitia kura za wizi. Wakati wakipiga kura ile mwaka 2013, Sepetuko ilisema yalikuwapo mapungufu kwenye ile Jubilee, hasa kutokana na aina ya matamshi ambayo walikuwa wakiyatoa. Wakati huo wasingesikia ndewe wala sikio. Sasa mwaka 2020 ukianza, Alice Wahome akamchambua Bwana Kenyatta kupitia ubatizaji wa maelezo mapya, tena kwa lugha ya wakili aliyesoma vitabu akamaliza. Alisema Uhuru is Kenya's biggest existential threat, kumaanisha matatizo yote ya nchi yalianzishwa naye na yanaisha kwake Kenyatta. Miaka mitatu tu nyuma, ukiwa mwaka 2017, wakati Kenyatta akigombea urais muhula wa pili, uaminifu wa Wahome kwake ulikuwa kama gundi, ulishika kama nta rohoni, hata akahusika kitendo cha aibu cha kumpiga afisa wa IEBC kule Kandara, akidai alikuwa akiharibu kura ambazo walikuwa wamempatia Kenyatta. Sepetuko wakati huo ilisema zilikuwapo tabia katika Jubilee zilizoonyesha kwamba baadhi ya wanasiasa mle ndani hawakuwa na sifa za uongozi. Alice Wahome alikuwa mmoja wao. Wenye nidhamu walikuwa wachache, wengi wameelekea UDA leo hii, na ukosefu wa nidhamu ngali unaonekana kwenye matamshi yao ya fujo. Sasa walipoanza kujenga chuki dhidi ya Kenyatta, nchi ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana, tulisema kwenye ukumbi huu kwamba mwenye tatizo hakuwa Kenyatta. Ukosoaji mkubwa uliomlenga ulitokana na macho yasiyoona vizuri. Ndio tuseme mtu asiyeona vizuri, hata ukiwasha jua lote likaangaza hawezi kuona. Tuseme tena, tangu awe waziri akaanza kutafuna vinono vya mamlaka ya serikali, Wahome amekuwa mmoja wa mawaziri ambao utendakazi wao umeibua shaka. Kufikia mwishoni mwa wiki, imeanza kudhihirika kwamba nguvu na mamlaka yake katika serikali walojenga vimehama. Nguvu ipo mahala tofauti, wala sio kama walivyofikiria.
Ndio tuulize leo hii, Alice Wahome angali anaamini kwamba Kenyatta was Kenya's biggest existential threat? Na ndiyo nitasema hivi, mambo ambayo yameanza kuripotiwa kwenye Kenya Kwanza na namna ambavyo serikali hii inaongoza nchi, ujumbe unaoibuka ni kwamba Kenya Kwanza ilichukua mamlaka kwa sababu tu ya kiu cha mamlaka. Haikuwa na lengo ya kuendeleza rekodi ya Mwai Kibaki kama walivyodai wenyewe. Ingekuwa na lengo la kuendeleza rekodi ya Mwai Kibaki, Wakenya wasingekuwa wakisikia kampeni baada ya kampeni kanisani, maneno ya ushairi kando kando ya barabara na kwenye mazishi, huku gharama ya maisha ikiendelea kupanda. Lita moja ya petroli sasa ni shilingi 211, mafuta taa ya mwananchi lita moja pia ni si chini ya shilingi 200. Tatizo halikuwa Kenyatta, ilikuwa ni kutoona na kujitakia tu. Na ndilo Sepetuko. Mimi ni Wellington Nyongesa.
Sepetuko, kurunzi ya falsafa.